Na tukiangazia mengine ni kwamba Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa uchumi wa baharini katika uzalishaji wa chakula cha kutosha huku ulimwengu ukijiandaa kwa kongamano bahari litakalofanyika mwezi Machi mwaka ujao. Akizungumza katika kikao kuhusu mbinu endelevu za kuzalisha chakula nchini Japan, Rais Ruto alisema kwamba rasilimali za majini zinachangia pakubwa kuendeleza kilimo. Rais ametaja hasara inayopatikana baada ya mavuno kama changamoto kubwa kwa wakulima na wavuvi, huku akihimiza kujengwa kwa vyumba vyenye majokofu au sehemu zenye barafu katika fuo za maziwa na bahari.
Our focus in the upcoming summit will be on making sure that there is sustainable use of our ocean resources in a manner that benefits not just matters of food security in our continent, but also gives the opportunity for value addition. Our focus is on enhancing productivity, making sure that we have the right seeds, we have correct application of fertilizer, enhancing mechanization, and also promoting irrigation. We are working on how we can also do restocking of some of the areas that sometimes suffer from overfishing. And so there is a whole of ecological sustainability approach.